Bana, nimeona tukikosa kuzungumzia swala la Dodoma kule ambako kulifanyika mkutano wa CCM. Bana, itakuwa so fair kabisa kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yalifanyika pale na ni sawa kabisa tukiyazungumza. As you know kwamba CCM bana ni Chama cha Mapinduzi na ni chama pendwa kabisa Tanzania na ni moja kati ya vyama ambavyo kiukweli vina nguvu kubwa sana nchini Tanzania. Sasa hata ukiangalia kwenye wasanii wengi huwaga ni mashabiki ama tuseme kwamba hawa ni wapenzi wa chama cha CCM. Utakuta kwamba Chadema ni watu kidogo sana ama ni wasanii kidogo sana. Kwa hivyo the A-list ya wasanii kutoka Tanzania tunakuta kwamba wote wako kwenye chama cha CCM, vitu kama hivyo. Kwa hiyo walikuwa kule Dodoma na mengi yalijiri pale, tuweza kuwaona mastaa wale ambao pengine hawajakuwa pamoja kwa muda mrefu wamekuwa pamoja, wamesalimiana, vitu kama hivyo, na mengi yakajiri pale. Kwa hivyo tuliona moja kati ya trending stories ni pale ambapo Alikiba na Harmonize walikutana pale. And by the way sio mara ya kwanza, but this time around walionekana wakiwa na mazungumzo kwa muda mrefu sana, na pengine kama ni mikakati ya kazi, unajua collab ndo sisi tunaishia kuomba iwapo mastaa wamekutana vitu kama hivyo. Lakini sasa kubwa zaidi ambacho pia kimefanyika pale ni Alikiba kukaa karibu na Diamond pale. Watu pengine wakahisi kwamba itatokea washikadau ambao walifika pale pengine kwa kukutanisha, waweze kukutana, kusalimiana, kuona kwamba pengine wanaweka tofauti zao kando. As you know kwamba hao washikaji wamekuwa ni maji na mafuta kutokea zamani sana. Yaani kukutana kwao ni noma sana na kusameheana inaonekana bana haitakuwa hivi karibuni, labda ashuke malaika mwingine kwa sababu wamejaribu wengi lakini inashindikana. Bwana, walikutana pale Dodoma na ukicheki ni kwamba Alikiba alikaa mbele, alafu ukishamalizana na Alikiba pale katikati kulikuwa kuna kina Mwijaku, alafu Diamond yuko nyuma. Jinsi ambavyo washikaji wamekaa pale utakuta kwamba ni watu ambao yani wanajifanya wako busy sana. Ukimwangalia Alikiba ameconcentrate sana kuangalia mbele kile ambacho kina happen pale mbele kwenye jukwaa, vitu kama hivyo, lakini Diamond naye yuko busy sana pale. Ukiangalia muda mwingi Diamond amekuwa anaangalia tu chini, yani kiufupi ni kama kila mmoja anapotezea mwenzake, unaona vitu kama hivyo. Kuna muda ambapo Mwijaku alichukua simu akijaribu kuchukua video selfie, vitu kama hivyo, akimuonesha Sallam SK pale nyuma, kulikuwa kuna Diamond pale nyuma pia, akasalimiana tu vitu kama hivyo. Jux alikuwa kwa mkono wa kushoto wa Diamond, alafu baadaye akaoneshana mbele kwa Alikiba, but Alikiba ana maneno machache sana kwenye video, yani anakuwa ni anapuzia kile ambacho kinaendelea pale kati ya wale mastaa ambao wako pale. Yeye concentration yake kubwa ilikuwa ni kule mbele, kile kitu ambacho kinafanyika kwenye mkutano huo. Kwa hiyo bana, baadaye tulitegemea pengine tutaona pamoja, lakini haikutokea kabisa kabisa. So this shows kwamba hawa washikaji bado yani wana matatizo, na kwa namna ambavyo inaonekana hapa, inaonekana Alikiba kiukweli hataki huo mchezo wa kukutanishwa na mtu ambaye yeye ameshapishana naye. Kwa hiyo yes, ni gumzo kubwa sana kutokea Tanzania kuona kwamba washikaji bado yani hawashikani kwa aina yoyote, lakini yes, walikaa pamoja, yani karibu tu kutenganishwa na mstari mmoja pale, so haina vanga mtu wangu. So nimekufahamisha tu hii kuonesha kwamba jinsi ambavyo washikaji wanaendeleza bifu la kwao. Kiukweli kukumbusha before ni kwamba kulikotokea ile ngoma ambayo walipaswa kufanya pamoja, mshikaji alienda studio Alikiba kuweka verse, lakini baadaye kutoka ngoma akakuta kwamba ngoma haipo, yani yeye mistari yake haipo ama hajaekwa. Diamond anasema kivyake yeye Alikiba hakuweka verse alichokifanya ni kuweka hard lips, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa anahisi kwamba yuko disrespected, vitu kama hivyo. Alikiba akaona kwamba bana, so kesi, wacha iwe bifu sasa, si ndio hivyo? Sasa bifu ilianzia huko, yani mpaka leo majamaa hawajawahi kusuluhisha huu mzozo. Unaona bana? Sasa wewe niambie, unahisi kule ambako anaelekea Alikiba, unawazuna bana, majamaa wameupiga mwingi sasa hivi, wamekula chumvi kwa aina fulani na kwenye muziki wamefanya mambo mengi sana. Kwa hiyo do you think pengine itatokea muda pengine waweze kuja kuweka tofauti zao kando, au pengine atatokea mtu fulani hivi kuja kuweka tofauti zao kando, kuwakutanisha, pengine kufanya collab ambayo imetarajiwa na wengi sana? Sababu ikitokea Alikiba na Diamond wamefanya kazi pamoja bana, hii itakuwa ni kubwa sana, kubwa sana. Kuna story ambayo ninataka kufahamisha kwenye next video. Kwa hiyo itakuwa ni muhimu sana ukisubscribe, kuhusiana na Diamond kusemekana kwamba yeye ameimiliki BongoFleva kiasi cha kwamba hadi Harmonize hadi sasa hivi ni project yake yeye mwenyewe. Utashangaa sana facts ambazo washikaji wamefanya research na kukuta kwamba Harmonize bado ni project ya Diamond Platnumz. Maana kwamba hawakutani tu na kuzungumza, mkaona kwamba ni bifu, lakini inasemekana kwamba bado Rayvanny, Harmonize yote bana ni project yake Diamond. Hadi bifu ambazo zinaendelea za Zuchu na Wasafi, vitu kama hivyo ni kitu ambacho kimepangwa. So wasanuaji wameweza kusanua na kuja na facts za kwao kuonyesha kwamba Diamond ni vipi ambavyo alianzisha hichi kitu mpaka akaitengeneza Bongo Flava kuimiliki kuwa yake. Utashangaa sana. So tupatane kwenye next video, lakini niambie maoni yako ni gani kuhusiana na Alikiba na Diamond mpaka sasa hivi kwamba hawapatani, vitu kama hivyo. Tupatane baadaye. For now, I'm out.
Ajojo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 001.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.